Sikiliza kwa makini.
Can you read again the book of Romans chapter 10 from verse 8?
Unaweza ukasoma tena kitabu cha Warumi 10 mstari wa 8. Nitasoma. Asini yanenaje? Ile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Listen.
Sikiliza.
A verse before that,
Mstari kabla ya huo
it says, who can call Jesus? Who can bring back Jesus upon this earth
unasema ni nani atakayemrudisha Yesu juu ya uso wa nchi
and send him to hell
na kumpeleka kuzimu
to do anything there?
kufanya chochote pale?
Listen,
Sikiliza,
we don't need to send Jesus back
hatuhitaji kumrudisha Yesu hapa,
to take him anywhere there.
kumpeleka mahali tena papa.
We can't send him to hell again.
Tuwezi kumrudisha tena kuzimu.
He has already overcome.
Aishinda kuzimu, ameshaishinda kuzimu.
He has already overcome. Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu sasa hivi, tunachokihubiri,
Now what you are preaching? We are preaching the word that will be close to your mouth.
unahubiri neno ambalo litakuwa
We are preaching about the power in his name.
tunahubiri kuhusiana na nguvu katika jina lake,
The power in his name
nguvu katika jina lake
that will be accessed by your mouth, by your tongue.
ambayo itaweza kufikiwa kwa ulimi wako.
As you speak, things are happening.
Utakavyozungumza vitu
As you pray, miracles are taking place.
utakapoomba miujiza itatokea.
Miracles will begin to take place right now.
Miujiza itaanza kufanya utakapoanza We'll see the power of God moving like devil.
As you begin to pray,
Mungu ikitembea kuliko kawaida. Hiyo unaweza ukaendelea kusoma mstari wa 9.
continue reading.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
So if you need deliverance, if you need freedom in any area,
Kama unahitaji kuwa uhuru kwenye eneo lolote,
the requirement is to believe in Jesus
kinachohitajika ni kumwamini Yesu moyoni mwako
in your heart and make your tongue to confess.
na ulimi wako ukiri.
Make your tongue confess
Fanya ulimi wako ukiri
that he is the Lord.
kwamba yeye ni Bwana.
That is all you need to do.
Ndicho ambacho unahitaji tu kufanya, na baada ya hapo chochote
And afterwards, whatsoever you say, whatever you decree or declare,
utakachotamka,
whatsoever you command in his name, it will take place
chochote utakachokiamuru kwa jina lake kitafanyika
without any doubt.
bila mashaka yoyote.
Am I communicating?
Naongea na mtu.
Continue reading.
Endelea kusoma mstari wa 11. Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
So the heart is important to believe.
Kwa hiyo moyo ni muhimu kuamini.
In your heart, you have to believe,
Kwenye moyo wako inabidi uamini, lakini inabidi utumie kinywa chako.
but you need to use your mouth also. Some Christians always say like this,
Baadhi ya Wakristo huwa wanasema hivyo, ninamwamini tu Yesu, ninamwamini tu Yesu, lakini wana mashaka ndani yao.
I just believe in Jesus, while they have doubt. And some of us,
Za baadhi yetu tunamwamini Yesu,
we believe in Jesus, but we don't allow our tongues to confess his glory.
lakini haturuhusu vinywa vyetu vikiri utukufu wake.
You don't speak blessings to anybody,
Hautamki baraka kwa yoyote yule, hata kwako.
even yourself. You're fearing.
Unaogopa,
You're fearing of how people will react.
unaogopa namna watu watakavyosema.
Am I communicating?
Naongea na mtu.
Focus on what you're building.
Zingatia unachojenga,
Focus on what you need.
zingatia unachohitaji,
Don't focus on people's businesses.
usizingatie katika mambo ya watu.
People will have opinion.
Watu watakuwa tu na
Even when they have not seen you, not once,
hata kama hawajaku, hata mara moja
they will have something to say about I know her.
watakuwa na kitu cha kuzungumza. Ninamjua, ninamjua,
I know him. He walks in a very, very weird manner.
anatembea kwa namna mbaya sana,
I don't understand this person.
simuelewi huyo mtu,
I just don't like her.
simpendi tu, simpendi, ana muonekano mbaya.
I don't like him. She looks ugly. Listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
People will always have something to say.
Watu siku zote watakuwa na cha kuzungumza.
Why don't you have something to say
Kwa nini na wewe usiwe na cha kuzungumza kuhusiana na wewe mwenyewe?
about yourself? Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
You were taught in middle school
Wakati ukiwa shule ya
how to express yourself. You were taught how to express yourself,
ulifundishwa namna ya kujielezea, namna ya
how to define yourself. My name is so and so. My mother is so and so. My father is so and so.
jina langu ni fulani fulani,
Now you have another father in heaven.
lakini sasa hivi una baba mwingine mbinguni, jina lake ni Yesu.
His name is Jesus.
When you introduce yourself, don't end with your physical, I mean biological father.
Utakapojitambulisha, usiishie tu na baba yako wa mzazi, nenda kwa baba mtaje baba yako wa mbinguni.
Go to a spiritual father. Your heavenly Father. My Father who art in heaven.
Baba yangu aliyeko mbinguni.
Who is he?
Yeye ni nani?
Is Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
I am Prophet Romley.
Mimi ni Nabii Romley.
I am Prophet Romley, Son of Jesus Christ, Son of the living God, Son of the living God.
Mimi ni Nabii Romley, mwana wa Yesu, mwana wa Mungu anaishi, mwana wa Mungu anaishi.
That is enough to get me a little.
Inatosha kunipa mimi muujiza.
You might talk to something.
Nalia na mtu.
I'm a son of the Holy Ghost,
Mimi ni mtoto wa Roho Mtakatifu, mtoto wa Yesu Kristo mwenyewe, mtoto wa Baba Mungu,
Son of Jesus Christ himself, Son of God the Father, Son of God the Father.
mtoto wa Mungu Baba.
Am I talking to somebody? So learn to express yourself.
Kwa hiyo jifunze kujielezea unapoomba,
When you are praying, mention your identity.
utaje utambulisho wako.
When you travel anywhere,
Utakaposafiri kwenda popote, huwaga nasemaga ni
I always say this, introduce yourself into that life.
jitambulishe kwenye hiyo ardhi.
That I'm the voice of God.
Mimi ni sauti ya Bwana hapa.
I'm the disciple of Jesus Christ.
Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
I'm the Son of the living God.
Mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai.
He shall do well with me.
Itakuwa heri kwangu.
Nobody can interfere with my affairs.
Hakuna mtu atakayeweza kuingilia katika mambo yangu.
Am I communicating?
Naongea na mtu.
Continue reading.
Endelea kusoma mstari wa 11.
Yes.
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika.
Whoever that believes in Jesus will not worry.
Yoyote ambaye atamwamini Yesu atakuwa, hautaogopa.
He will never be scared. You won't fear nobody.
Hautaogopa mtu yoyote.
You will not fear nobody.
Hautaogopa mtu yoyote.
Whenever I see fear coming like this,
Kapoona hofu inakuja hivi, ninajikumbusha mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai.
I remind myself, I'm the son of the living.
I'm a new creature in Jesus Christ. Mimi ni kiumbe kipya katika Yesu.
Not me.
Mimi sio udongo tu.
I'm not playing.
Mimi sio udongo.
Adam was playing,
Adamu alikuwa udongo, lakini mimi sio Adamu.
but I'm not him. I'm the son of the living God.
Mimi ni mtoto aliye hai, kiumbe.
A new narration. Born by faith
Nimezaliwa kwa imani,
in the belief of Jesus Christ.
kwa kumwamini Yesu Kristo.
So I do things that normal people cannot.
Kwa hiyo nafanya vitu ambavyo watu wa kawaida,
I speak in a way normal people cannot speak.
ninazungumza kwa namna ambayo
I give commands that not normal human people, not normal humans can do.
ninatoa amri ambazo mtu wa kawaida hawezi kutoa.
You cannot command the same way
Hawezi kaamuru vile kama mimi ninavyoamuru,
if you're not in Jesus.
kama haupo kwa Yesu.
But if you're in Jesus, you can command everything.
Lakini kama ukiwa ndani ya Yesu, tunaweza ukaamuru chochote.
We can command ears to hear,
Tunaweza tukaamuru masikio yasikie, macho yaone,
eyes to see, money to come forth,
pesa ije,
debts to be cancelled.
madeni yafutwe.
We can command the spirit of death to disappear from the premises.
Tukaamuru roho ya mauti ikimbie katika eneo husika.
We can command sicknesses out, high blood pressure,
Tunaweza tukaamuru magonjwa, shinikizo la damu la juu, kisukari,
diabetes, any kind of sickness,
ugonjwa wa aina yoyote,
whether big or small,
ndogo au kubwa, kwa sababu tunaishi kwa neno la Mungu.
because we live by the and it is written, it is also said,
Na imeandikwa na imesemwa pia,
when he finally called the 12 disciples,
alipowaita wale mitume 12,
he gave them power against evil spirits,
aliwapa nguvu kinyume na roho chafu
against all manner of disease,
na kila ugonjwa wa aina yoyote na kila aina ya.
all manner of sickness. Why worry?
Kwa nini una hofu?
Why do you worry?
Kwa nini una hofu?
Why are you troubled?
Kwa nini unaogopa?
Do not fear nobody.
Usiogope mtu, usiogope chochote.
Do not fear nothing. You have Jesus in your heart.
Yesu moyoni mwako,
You have your own tongue to confess.
una ulimi wako kwa kili.
The power of God must be there in your life to support.
Nguvu ya Mungu lazima yupo kwenye maisha yako kukusaidia.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
Tell your neighbor, I will never struggle.
Mwambie jirani yako, sitakaa niteseke.
I have the power of God
Nina nguvu ya Mungu
called Anakazo.
inaitwa anakaza.
The power that compels things to happen.
Nguvu ambayo inasababisha vitu vitokee, inavuta vitu vitokee,
It causes a situation to just follow you.
inasababisha hali ikufuate.
Miracles will take place.
Muujiza itatokea.
As I normally tell people, you don't need 10 miracles.
Kama anavyowaambia watu, hauhitaji miujiza
You need only one miracle, which will open the doors for over 1,000 of miracles.
ambao utafungua mlango wa miujiza kama 1000.
Do you believe what I'm saying?
Unaamini ninachokisema?
You need to meet with one person only.
Inabidi ukutane na mtu mmoja tu,
Only Jesus Christ.
Yesu tu,
Maybe only Prophet Romley.
labda Nabii Romley pekee au mtu mwingine,
Or maybe somebody else. And your prayers are answered.
na maombi yako yamejibiwa.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
When Joseph was in prison,
Yusufu alipokuwa jela
he wasn't bothered about anything.
hakuwa anaogopa kuhusu chochote.
He knew when the time comes, when I meet the king,
Alitambua wakati ukifika, akikutana na mfalme,
if somebody mentions my name to the king,
kama mtu akitaja jina langu kwa mfalme, hivi kitu
only this, I will no longer be in the prison.
sitakuwa tena huku jela.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
The prison will no longer bind you.
Jela haitakushikilia tena, haina nguvu.
It has no power. When you meet your miracle, your enemies can no longer trouble you anymore.
Utakapokutana na muujiza, maadui zako hawezi tena
They are no longer your problem.
sio shida zako tena.
Only one thing, one morning,
Siku moja tu, siku asubuhi moja,
Korah and his friends will disappear.
Kora na marafiki zake watakimbia, watapotea,
They will be swallowed by earth.
watamezwa na nchi.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
You will continue your journey to the promised.
Endelea na safari yako kwenye nchi ya ahadi.
Am I communicating?
Naongea na mtu.
Continue reading.
Endelea kusoma mstari wa 12.
Yes.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
How great is God? How great is our God?
Mungu ni mkubwa na mwema kiasi gani!
That it doesn't matter you're born in Dar es Salaam,
Uzaliwa Dar es
USA, Cape Town, where,
Salaam, popote pale, haijalishi,
it doesn't matter. Because he's the Lord of all.
kwa sababu ni Mungu wa wote,
Not only a God to Israel.
sio Mungu wa Israeli peke yake,
He's our God also here in Tanzania.
ni Mungu wetu pia hapa Tanzania.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu,
Not to the Maasai,
sio kwa Wamasai tu,
but also to the Chaga, to the Hehe, every tribe, all knees shall bow
hata kwa Wachaga pia, kwa Wahehe, kila kabila, magoti, kila goti litapiga na kukiri Lord, kwamba Yesu ni Bwana, kwamba Yesu ni Bwana.
and confess Jesus is that Jesus is Lord. Verse 13.
Mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka.
Here it is when it gets interesting.
Hapa ndiko ambapo sasa inakuwa inapendeza, inafurahisha.
You know the name, the word there that is used.
Unajua neno ambalo limetumika hapa,
Every.
kila,
Everyone who will call upon his name.
kila atakayeita jina lake,
It means not few people.
maana yake sio watu wachache,
All of us
wote sisi hapa ambao tutakaoita jina lake tutapata muujiza wetu.
who will call upon his name will get our miracle. All of us who will pray
Wote tutakaoomba tutapokea majibu yetu, sio mimi peke yangu au wewe peke yako, bali wote hapa.
will receive our answer. Not only me or you only, but all of us. Just by you calling his name,
Wewe tu kwa kuita jina lake, kwa kuomba utapokea kuwekwa.
by you praying, you receive deliverance. Do you believe what I'm saying?
Ninaamini ninachokisema.